Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kufika siku ya leo tukiwa hai na tuna afya njema. Hayo mambo mawili hayo ndiyo mtaji aliyotukirimu nao Mwenyezi Mungu Mola wetu tukaweza kuja hapa. Lau kama tungekuwa tumeshakufa kama ambavyo tayari wameshakufa wenzetu, bila shaka tusingekuweko hapa. Lakini kuna wengine wagonjwa wako majumbani, wengine wako mahospitalini, wengine wamo kwenye sakarati mauti, roho zao zinatolewa hivi sasa, hawawezi kuja hapa. Sisi tumekuja hapa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutukirimu uhai na uzima pamoja na imani. Kwa hiyo tunaanzia kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamshukuru kwa sababu lazima kumshukuru. Wabitali ametuahidi sisi tukimshukuru atatuongeza. Istaadhana rabbuka la in shakartum la azidannakum, Mola wako ametangaza waziwazi ya kwamba mkinishukuru nitawaongeza. Kwa hivyo tushukuruni kwa neema ya uhai na afya njema na imani iliyotuleta hapa. Mwenyezi Mungu atatuongeza. Kadhalika ni kumtakia rehma na amani sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kusema kweli uwalimu wake ndio uliotuleta msikitini hivi sasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepelekwa kwa watu wajinga wasiojua kitu. Haya ni maneno ya Allah, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo aliyempeleka kwa watu wajinga, amempeleka mtume ili huyu mtume aende akawaongoze, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Naam, bwana mtume akaja akatufundisha. Miongoni mwa mafundisho aliyotupa ndiyo yaliyotuleta msikitini mchana huu. Bila uwalimu wake mtume sallallahu alayhi wasallam wala tusingekuweko hapa. Lakini utizame uwalimu mwingine mtume aliyoufanya. Lakad jalastum fi sufufikum min bikai mukhtalifa wa min amakin shatta bimukhtalafi a'marikum wa bimukhtalafi maratibikum wa bimukhtalafi ulumikum wa shu'unikum lakinnakum julusun akbun biakbin katifin bikatifin ma'a itminani alqalbi. Tizama mlivyokaa hivi sasa, tizameni wenyewe mlivyokaa. Mmetoka maeneo tofauti, hamkutoka wote eneo hili, mmetoka sehemu tofauti na mmekaa mahala pamoja bega kwa bega, na mmekaa mmegusana, hamna tatizo, mnayo amani, kwa tofauti ya daraja zenu, kwa tofauti ya vyeo vyenu, kwa tofauti ya umri wenu, kwa tofauti ya mambo yenu, lakini mmekaa na nyoyo zenu zimepoa. Huu ndio ualimu alioufanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ha ana alana utika mithalan, ngoja nikupe mfano ndugu Muislamu. Huyu uliyekaa naye bega kwa bega moja, wallahi humjui, humjui anatoka wapi, anaishi vipi, ana tabia zipi, yuko vipi, wallahi humjui. Ndio leo pengine umekaa naye hapa hivi sasa, unaonaje huyu uliyepangana naye hapa na umepoa roho yako? Kama utakutana naye barabarani huko ukamuona anakuandama, anataka mwende mmepangana kama mlivyokaa hapa, anataka aende ameunganisha bega lake na bega lako, anataka msiachane hata dakika moja barabarani huko, roho yako haitopata amani.
Utajua huyu si mtu mwema, na kama una uwezo wa kukimbia utamkimbia. Utasema kwa nini huyo ananiandama namna hii? Lakini huyo ambaye ungemkimbia barabarani ndiyo ulokaa naye hapa hivi sasa bega kwa bega, na moyo wako umepoa, umetulizana. Hii ndugu Waislamu ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumeunganishwa na uwalimu wa Mtume, fa asbahna binicmatihi ikhwana. Unakuta sisi kwa neema ya Mtume kuletwa tumekuwa kama tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, hapa sote tunaonana ndugu. Kwa hiyo narudia tena kumwombea rehma na amani sana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada hadhihi almuqaddimati allatifa, mawdhuu khutbati alyawm alhayatu baada inqidai Ramadhan. Leo nimependa niwakumbushe nyie nyote. Kabla ya kuwakumbusha nyie, najikumbusha mwenyewe, kwa sababu mimi ndiyo mnyonge na dhaifu kuliko nyie. Mimi ndiyo muovu na mkosefu kuliko nyinyi. Nyinyi ndiyo watukufu, mimi ni kama kiatu chenu tu. Kwa hivyo ninajikumbusha mimi kwanza, halafu nawakumbusha na nyinyi. Tunakwenda kuishi vipi baada ya Ramadhani? Alhayatu baada nkidhai Ramadhana almubarak, baada ya Ramadhani kuisha, ndugu Muislamu, unakwenda kuishi vipi? Fabimanni llahi wa lutfihi wa karamihi wa mahabbatihi ala ibadihi lakad hamalakum fi safinati najah fi lbakhirati ltahirati lmuqaddasa ala mada 30 sabahan mutamantika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake, kwa uwezo na mipango yake, na kwa hikma yake na mapenzi yake kwa waja wake, na hususan mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwa mtume wake Muhammad na kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amekubebeni kwenye jahazi, jahazi takatifu. Humiltum fil bakhiratil muqaddasati tahira, mmebebwa jahazini ndugu Waislamu, mmesafiri. Hamkusafiri kwa mguu, mko jahazini. Lakini safari pamoja na jahazi hili haizidi siku 30. Mtakaa kwenye jahazi hili kwa siku 30. Na nyote mnajua lakad baqiya yaumani au thalathat ayamin takdira, mmebakisha siku 2 au mmebakisha siku 3 mshuke kwenye jahazi hili, jahazi takatifu, jahazi tukufu, jahazi tahara. Kila mmoja hapa anajua mwezi huu katika jahazi hili utukufu na utakatifu wa mwezi wa Ramadhani. Hapa hakuna haja ya kusoma nusus, kila mmoja ni mwanachuoni. Ndugu Waislamu, najua wako watu, ana a'lamu wa antum ta'lamuna jayidan, wote mnajua na mimi najua. Wa in kuntum la ta'lamuna fa udhakkirukum bi ayami llah, ikiwa hamjui nawakumbusha, na ndiyo maana nimesimama hapa kuwakumbusha. Faminkum man kad wajadahu ramadhanu wa huwa zani, kuna mtu miongoni mwenu Ramadhani ilipoingia ilimkuta ni mzinifu mkubwa, ni mzinzi wa kiasi cha kutisha. Kuna mmoja kati yetu, nasalullaha salama wallahu yahdikum wa yahdini, kuna mmoja Ramadhani imemkuta mzinifu wa kutisha. Tuko humu. Wa minkum man kad wajadahu ramadhanu wa huwa sakranun, kuna mtu Ramadhani ilimkuta mlevi. Unajua huyu mzinifu Ramadhani nzima amewacha, wallahi alazim, hapatikani ila nadir, bal huwa andaru min alkibriti alahmar, hapatikani mzinifu Ramadhani ila kwa kumtafuta sana. Watu wote mmekuwa tahara, watu wote mnakaa na wake zenu nyumbani, watu wote mnamfikiria Mwenyezi Mungu. Walevi, watu waliokutwa na Ramadhani walevi, hawalewi tena kwa sababu wapo katika jahazi tukufu, wamepanda meli takatifu ambayo humo melini mlevi hatakiwi. Awala taalamun Anna fikum tariku sala, hamjui kama kuna watu Ramadhani imekukuta huswali. Fikum wallahi ladhimu man la ya'rifu tariqa ila almasjid, kuna watu miongoni mwenu mtaa anaokaa wala hajui msikiti ulipo, yaani kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini haijui njia, na huo mtaa anakaa miaka 10. Wafikum man la yusalli illa aljumaa ila aljumaati alukhra, na wengine Ramadhani imewakuta hamswali isipokuwa Ijumaa tu. Hakadha, kuna wengine hamjaswali mwaka mzima, ndiyo mliingia Ramadhani kusali katika Ramadhani hii. Utahesabu mambo mpaka uchoke, lakini angalia la mwisho kabisa, man minkum lahu lisanun sadiqu tahir, miongoni mwenu nani ana ulimi swafi, ulimi wa ukweli, alladhi la yakhruju min fihi illa haqqun yuhibbuhu Allahu wa yardah. Nani miongoni mwenu ambaye mdomoni kwake akifungua mdomo hakutoki isipokuwa haki anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia? Mbona mimi najua, mbona na nyie mnajua kama tumefika mahala kuna baadhi ya watu uongo ndio mfumo wa maisha yake. Yaani maisha hayatokwenda mpaka awe muongo muongo, mpaka mmefika mahala wasaltum ila daraja tasumuna alkadhiba fannan au ilman, mmefikia mahali mnauita uongo kuwa elimu. Siku hizi uongo hauitwi maasia. Sehemu kubwa ya miji yetu hii uongo ni fani, uongo ni elimu. Yaani anayekudanganya akakwambia uongo, ukiachana naye tu anakwenda waambia watu nimemsomesha yule, nimekwenda kumsomesha na amesomesheka. Yaani ukisikia siku hizi mtu kasomeshwa, usidhani alikuwa darasani. Kasomeshwa maana yake kaambiwa uongo naye kaukubali. Hii ndiyo hali yenu na ndiyo hali yangu kabla ya Ramadhani kufika. Ramadhani imetukuta tuko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea meli inaitwa Ramadhani. Humu kwenye meli hii uzinifu hauhitajiki. Ndani ya hii meli uongo mdomoni hautakiwi. Kwenye meli hii dhulma na laghai kufanyia watu hazitakiwi. Kwenye meli hii watu kunywa ulevi haitakiwi. Hata mpaka wanawake kwenda uchi humu melini hawatakiwi. Hampiti barabarani mkaona kila mwanamke kavaa hijabu, jilbabu na nikabu, wanawake wote wamejistiri. Mpaka nimewaambia baadhi ya watu zama hizi, kama kweli una nia ya kuoa, unataka umtafute mchumba na mke mwema, usimtafute tena mwezi wa Ramadhani, utaliwa. Ramadhani kila mwanamke kavaa vizuri, Muislamu safi. Idha nadharta ilaiha wa rakazta nadhara ilaiha taraha kalmalaki lkarimi lakinaha ba'da inkidhai ramadhani shaitani rajim. Utamuona mwanamke sasa hivi ukimtizama utafikiri malaika anakaa mbingu ya saba, namna alivyo mtakatifu, amefunika kichwa chake, anatembea kwa adabu na anasema si tumefunga. Huo ni utukufu wa jahazi mlilolipanda. Kwa hiyo ukiamua kutafuta mke sasa hivi, utaijua hali yake Ramadhani ikisha, ndo utajua umeoa au umekusanya tatizo kuliweka ndani kwako. Ya ayyuhal mu'minun hamalakumullahu maulakum fi safinati najah, Mwenyezi Mungu amekupandisheni kwenye jahazi la Ramadhani. Sasa kad bakiya lakum yaumani au thalathatu ayamin satanziluna min hadhihi safina ikhtiyaran au idtirara, mmebakisha siku mbili tu au siku tatu, jahazi linaondoka zake, na nyinyi lazima mshuke, lazima mshuke jahazini kwa khiari yenu au mtashuka kwa lazima, kwa sababu Ramadhani haiwezi kudumu, lazima iondoke na wewe ukae nje ya Ramadhani. Hii ndio hakika, tilkumul hakika. Tutashuka baada ya siku mbili. Fama hiya alhayatu baada hadhihi safina, baada ya Ramadhani unakwenda kuishi vipi? Maisha yako vipi? Ramadhani inaondoka, umejiandaaje kushuka jahazini? Jahazi litakuacha hilo, linaondoka zake.
Utaishi nje ya jahazi la Ramadhani? Satakunu suratuka kasuratika fi hadhihi safina, itakuwa sura yako ndugu Muislamu ndiyo sura yako ya hivi sasa. Kweli hivi ulivyo ndiyo utakavyokuwa nje ya Ramadhani? Utasimamisha swala ndugu Muislamu baada ya Ramadhani hii hautoacha swala hata siku moja? Kweli? La wa alfu la wa nasalu llah alhidaya. Mbona wewe ndiyo mtu ambaye Ramadhani ya mwaka jana pia ilikukuta? Ramadhani ya mwaka jana ilikukuta uko hai, na ya mwaka juzi, na kama umri wako ni miaka 60, ukitoa miaka 15 ya utoto, wewe umeshadirikiwa na Ramadhani 45. Zimesha kupitia Ramadhani 45 ukiwa hai. Zilikubadilisha nini? Ramadhani zilizopita zilikuacha kwako athari gani? Mbona umeonekana ndo yule yule? Yaani mtu aliyeachwa na Ramadhani ya mwaka juzi, ilipokuja Ramadhani ya mwaka jana ilimkuta yule yule. Na Ramadhani hii inakwisha kesho kutwa, itakuacha ndo yule yule. Unakwenda kuishi vipi? Udhakirukum ya ahbabi, laalla hadha ramadhanu al-akhir fi hayatikum, intabihu wastaikidhu wala tanamu naumata ahli al-kahf. Watukufu wa Islamu, mie nawakumbusheni hii mlioipata na mmefunga, na muomba Allah apokee funga zenu. Hii Ramadhani mlioipata sasa inawezekana ndo Ramadhani yenu ya mwisho. Yaani baada ya Ramadhani hii mwakani utakuwa haupo. Wa anta shahidun lihadha, we mwenyewe si shahidi bwana? Toka Ramadhani ya mwaka jana na hii umehudhuria mazishi mangapi? Umehudhuria misiba mingapi? Uliowazika katikati hapa, kanu kama kunta wasatakunu kama kanu, wale walikuwa kama wewe na wewe utakuwa kama wao. Ndugu Muislamu, waliokufa kabla ya Ramadhani hii sio kuwa walifanya dhambi kubwa, Allah akaona adhabu yao ni kuwaua. Na wewe umebaki mpaka leo, wallahi alazim, huna kheri yoyote ambayo kwa kheri hiyo Allah ameona zawadi yako akubakishe hai mpaka leo. Jiulize mwenyewe, umemfurahisha nini Mungu? Kwani umemridhisha nini Mola wako? Akasema naam, kwa haya mazuri ya huyu huyu asife awepo. Umefanya nini kwani? Ndugu Muislamu, Ramadhani hii inaweza kuwa ya mwisho. Baada ya Ramadhani hii mimi na wewe tutakuwa tumezikwa. Ikiwa hiyo ndiyo hakika, bali ndiyo hakika nafsuha, unataka utoke kwenye Ramadhani, unataka utokaje? Unashuka jahazini kwa kuelekea wapi? Unakwenda panda kipando gani chengine baada ya jahazi la Ramadhani? Ni wewe ndio ambaye utadumu na swala, ni wewe ndio ambaye hutoacha visimamo vya usiku kweli, ni wewe ndio ambaye hutorudia tena uzinzi kweli, ni wewe ndio ambaye hutosema uongo tena kweli. Hivi ndio wewe mtu ambaye utaishi vizuri na jirani yako sasa baada ya Ramadhani hii. Wewe ndiyo mtu uliukimbiza ubakhili katika Ramadhani. Ramadhani watu wote makarimu. Yaani kuna watu kwenye maisha ya kawaida mabakhili kuliko kuku ambaye toka ametagwa mpaka anachinjwa au anakufa hajawahi kutokwa na unyoya hata mmoja kwenye mwili wake. Yaani kuku kazaliwa na manyoya yake na anakufa nayo yote. Tilkumul kinaya, ili ni fumbo la watu mabakhili. Yaani kuna mtu kwenye maisha yake hatoi kitu iwe itakavyokuwa, lakini yeye hunyoosha mkono sana ili apokee. Ramadhani hii wallahi nimewaona watu wakarimu. Yaani kuna mtu hafurahi kama atafuturu peke yake nyumbani, inabidi aalike watu. Kama hawaaliki watu, atakuja hapa msikitini anunue tende za 500, 1000, ili ukitoka akugawie tende, akupe chupa ya maji. Ukarimu huu ni ukarimu wa jahazini. Sasa mnashuka, utaendelea na ukarimu huo? Faman anta ya akhi lfadhil baada nkidhai Ramadhan, wewe ni nani baada ya Ramadhani kuisha? Hal anta muslimu hakika? Hal anta mu'minun mu'tabar? Hal anta taqiyul mu'tabar? Hal anta muhsinul mu'tabar? Man anta Ya akhi alkarim, unaendelea kuwa nani baada ya Ramadhani? Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu hii ya kwanza kwa kukuambieni maneno haya. Maneno yalisemwa na mwanafunzi wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaitwa Said ibn Jubair. Siku kama hizi aliwahutubia watu Said bin Jubairi kwenye nchi inaitwa Turkmenistani. Faqama fi nnasi khatiban fahamida Allah wa athna Allah bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'du, akawaambia watu, enyi watu, ayuha nnasu man kana minkum ya'budu ramadhana fa inna ramadhana kad intaha wanqadha, enyi watu, mtu yoyote ambaye alikuwa anaiabudu Ramadhani, Ramadhani ndiyo Mungu wake, heshima yake alikuwa anaipa Ramadhani, zile ibada ni kwa ajili ya Ramadhani, basi Ramadhani imekwisha, Ramadhani imemalizika, ndugu Waislamu. Waman kana ya'budu Allah al-azim fa inna Allaha mawjudun hayyun la yamutu wala yafutu wala yazalu abadan abadan dhul jalali wal ikram. Alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu asiwe na wasiwasi, Mungu wake hafi, Mola wetu hafi, yupo na atadumu na sote tutakwisha, atabaki yeye. Alikuwa anamwabudu Mungu hawi mnyonge, hana tabu, kwa sababu Mola wake bado yupo. Man kana yurdi thawaba dunya nutihi minha wa man kana yurdi thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajizi shakirin. Namuomba Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu atudumishe katika twaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitupokonye imani alizotupa katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu Mola wetu, tunatoka kwenye Ramadhani, inshallah atutoe hatuna dhambi hata moja, tutoke salama jahazini na tuishi salama baada ya kushuka jahazini. Wamefaulu wacha Mungu. Mmeisikia Ramadhani ilipokuja na tangazo la Mola wenu lililotoka. Allah alipotutangazia masala ya mwezi wa Ramadhani alisemaje mwisho? Madha qala fi akhir al-aya? Qala la'allakum tattakuna kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Limadha? La'allakum tattakuna. Ramadhani ni jahazi ambalo Allah katupandisha ili tukishuka jahazini tuwe wacha Mungu. Wacha Mungu baada ya kushuka katika Ramadhani. Kwa nini yawe hayo? Tukisha kuwa wacha Mungu ili iwe nini? Nyinyi hamkumsikia Allah alivyotangaza, wasari'u ila aina ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anatuambia kimbilieni upesi, kimbilieni haraka kwenye msamaha wa Mola wenu na muikimbilie pepo, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardhi, yani ardhuha ka ardhi samawati wal ardhi, upana wa pepo atakayopewa mtu siku ya Kiyama ni kama upana wa mbingu na ardhi. Yani jengo atakalokupa Allah, ndugu yangu Muislamu, linatoka hapa mpaka mbinguni, eti hiyo ndo nyumba yako na wewe. Alafu nyumba yenyewe kuta zake ni dhahabu, kusurul jannati dhahab, ni dhahabu. Jengo hapa mpaka mbinguni unapewa na wewe uloka hapa. Ya subhanallah, kuna watu mpaka leo hapa mnaishi mmepanga, kimekushinda hata kiwanja kununua hapa duniani. Yani umepambana kutafuta maisha, unahangaika usiku na mchana kwa halali na kwa haramu. Sasa una miaka 50, 55, 60, pengine karibu ufe, humiliki hata kiwanja, sio nyumba, kiwanja pia huna. Mwenyezi Mungu atuondolee dhiki za maisha, atuondolee tabu kwenye maisha yetu. Kama kimekushinda kiwanja tu kumiliki hapa duniani, unataka siku ya Kiyama ukapewe jumba kutoka hapa mpaka mbinguni? Kweli umejiandaa kuchukua hilo jumba? Maandalizi yako unayajua. Allah amesema la'allakum tattakuna, na hiyo pepo wameandaliwa muttakuna. Madha maladhi yani hadha yuridu Allahu maulakum Bilutfihi wa karamihi wa mannihi wa kamalihi wa jalalihi wa bahaihi wa kibriyaihi wa talaaluihi wa dhiyaihi yuridu an yazraa fi qulubikum zar'an ismuhu taqwa. Ramadhani imekuja, dhamiri ya Mungu anataka kuotesha kwenye nyoyo zenu mmea. Hivi sasa Mungu, Ramadhani inakwisha, kunatakiwa kwenye moyo wako uwepo mmea. Ameupanda Mungu mmea, huo mmea unaitwa takwa. Uwe na mmea unaitwa ucha Mungu, ndio la'allakum tattakuna, ili baada ya hapo ukaingie peponi. Sisi hapa hatuwezi kukaa motoni, hakuna mtu anaweza kukaa motoni. Motoni wacha moto wa akhera, ndugu Muislamu. Moto wa duniani tu wa kiberiti kikiwashwa huuvumilii, itakuwaje moto wa akhera? Sisi tunataka pepo. Sasa unaifanyaje pepo hii baada ya Ramadhani? Unaishi vipi? Namaliza khutba yangu kwa kuwaambia, ninamuomba kila aliyoko hapa, pengine ni vigumu kufanya yote ambayo Mungu kayaamrisha, na pengine ni vigumu kuacha yote ambayo Mungu kayakataza. Mwenyewe anasema kwenye Qur'ani, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa mnyonge, dhaifu. Yaani wewe umezaliwa dhaifu, hadi leo hapa unapoishi dhaifu. Nataka ujue vyovyote ulivyo, ujue wewe ni dhaifu, dhaifu sana, na siku ya kufa utakufa dhaifu, na utachukuliwa dhaifu, utakwenda kulazwa ardhini dhaifu, na udhaifu unaendelea mpaka siku ya mahakama ya Kiyama. Wewe ni dhaifu. Kwa udhaifu huo Allah alituamrisha sisi na udhaifu wetu, akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mungu inavyotakiwa, mcheni Allah inavyopaswa. Sasa maswahaba ambao ndio wanafunzi wa mwanzo wa Mtume Muhammad walipomsikia Mungu anasema mcheni Mungu inavyotakiwa, kumcha Mungu inavyotakiwa maana yake ni kutekeleza amri zote za Mungu na kuacha makatazo yote ya Mungu. Na ukifika kwenye daraja hiyo ukawa amri za Allah zote unatekeleza, huna unayoacha, makatazo ya Mungu yote unayoacha huyafanyi, unajua maana yake? Maana yake ni kwamba wewe unaishi huna dhambi tena. Hauna dhambi gani? Aloamrisha Mungu yote unafanya, aloyakataza yote, una dhambi gani? Hiki kitu hakiwezekani. Masahaba walimwambia Mtume, ya Rasulallah, man minna yutiku hakadha, Bwana Mtume tuambie, anaweza nani hivi? Nani anaweza akaishi hana dhambi ya Rasulallah? Wa qabla an yujiba al-aminu ala hadha sual kana aminu lwahyi yurafrifu biajnihati rrahma wa yanzilu ala alhabibi biqaulihi ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha mastata'tum, ittaqullaha mastata'tum wa anfiqu wa ati'u khairan li anfusikum wa man yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Mungu akatuambia, enyi mloamini, sasa ile mcheni Mungu inavyotakiwa ile wacheni. Sasa hivi mcheni Mungu kiasi cha uwezo wenu. Yaani mtu amche Mungu mpaka hapana cha kufanya kingine, juhudi yake imekwisha. Hapo tena Mungu hana ugomvi naye. Hivi ndivyo mshuke kwenye Ramadhani, na mambo mawili shukeni nayo. Nafahamu hatuwezi kutekeleza yote, nafahamu hatuwezi kuacha yote, sisi ni dhaifu. Lakini ndugu Muislamu, nakupa siri, shuka jahazini na mambo mawili, na hayo mawili ha hiya hayatuka allati yatahaddathu anha alana baada inqidai Ramadhan, maisha ya baada ya Ramadhani. Ndugu Muislamu, shika vitu viwili kuanzia leo hivi, shuka navyo. Vingine vikikushinda muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia, lakini hivi viwili, adhu alaihima binawajidh, vishike kwa meno ya magego. La kwanza, hakikisha unapambana kuepukana na vyakula na riziki za haramu. Ukishuka kwenye Ramadhani, jitahidi uamue Muislamu, ikibidi ulale na njaa siku moja hata ya pili, lakini mdomoni kwako kusiingie chakula cha haramu. Miongoni mwa hatari kubwa siku ya Kiyama ni hivi vyakula vya haramu tunavyokula, na Mtume wetu Muhammad ametuambia Aqallu ma yujadu fi akhiri zamani dirhamun halalun au akhun yuthaq bihi, kitakachopatikana kwa uchache mwisho wa dunia, hicho hakipatikani kingi, ni kupata pesa ya halali au ndugu muaminifu, ndugu ambaye ukimwachia familia yako roho yako imepoa. Ndugu hao siku hizi watafute sana, wamekwenda wanakwisha hao. Ndugu waliopo ni wale ambao ukimwacha kwako unakwenda unaomba na dua, Mwenyezi Mungu, nimemwacha mtu nyumbani huko, lakini huko nimekuacha wewe, sio huyo huyo. Mimi nikirudi nina mashaka, sikuti vizuri nyumbani. Haya yatakuwa ndio mambo ya mwisho wa dunia. Usile chakula cha haramu baada ya Ramadhani. Kwa nini nakwambia hayo? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru, zitizame nakira, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, nyama yoyote, nyama yoyote, nyama yoyote iliyoota kwenye mwili wa mtu kwa chakula cha haramu, yaani umekula chakula cha haramu ikanenepesha nyama yako ukawa umenenepa, asili yake chakula cha haramu, nyama hiyo haramu kwenda kuingia peponi siku ya Kiyama. Hiyo nyama inasubiriwa iende ikapunguzwe na moto wa Jahannam. Hiyo nyama hiyo, fannaru aula bihi, moto wa Jahannam ndio haki kwa nyama hiyo. Tizameni hali zenu, kila mtu ajiangalie. Wengi wenu hapa wanene wanene, nikiwatizama mmenenepa. Mmenenepa kwa chakula cha namna gani? Nyinyi watu wanene wenzangu humu kama mimi na mie mnene mwenzenu, tumenenepeshwa na nini? Hivyo tulivyokula mpaka tukawa wanene kiasi hichi. Haya mashavu yangu yamefikishwa hapa na chakula cha vipi? Na ya kwako pia. Kama una mashavu na tumbo kubwa kwa haramu, salama siku ya Kiyama haipo. Unasubiriwa kwanza nyama hizo zikaondoshwe na moto wa Jahannam. Nikisema watu wanene na nyewe wembamba, mseme nyie mmepona, kwa sababu na nyie hamli mawe, na nyie wembamba mmeingia. Kuna wengine hamnenepi kwa sababu ya roho mbaya tu, lakini mnakula kama wanavyokula wanene. Kuna mtu mwingine yeye sio dharura kunenepa, yeye hata ukampa nini hivyo hivyo kakonda tu. Na hata nawajua kuna baadhi ya watu wembamba wanakula ajabu kuliko watu wanene. Mnakula nini? Ittaqullaha fi arzakikum. Ukishuka kwenye Ramadhani ogope Mungu, usitie chakula cha haramu. Akhiran walaisa bifadlin, mnamjua sahaba anaitwa Abu Dujana, sahabiyun jalilun Abu Dujanata radhiyallahu anhu. Abu Dujana mnamjua, sayyiduna. Ilifika wakati baada ya swala ya alfajiri tu anatimka mbio, anakwenda zake nyumbani, hasubiri adhkari, hasubiri dua, mbio Abu Dujana anakwenda kwake. Fastagharaba sahabatu lihali, masahaba wakaona tabu, huyu kwani hazijui hadithi za Mtume zilizosema kuna adhkari baada salati alfajiri, kuna kusoma na Qur'ani kumbembeleza Mungu, huyu hajamsikia Mtume mafunzo hayo? Maswahaba sio kama sisi. Sisi ukimwona ndugu yako hasali wala umwambii. Maswahaba wakakaa kikao, kwa nini Abu Dujana anafanya hivi? Faduuhu linasala, mwiteni tumuulize kwa nini anatoka msikitini baada ya salati alfajri. Faduiya bi Abi Dujana, akaletwa. Saidina Abubakar Siddiq yupo, akaambiwa, we bwana, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini baada ya swala unaondoka msikitini? Ina maana we hujamuelewa vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala Abu Dujana radhiyallahu anhu, lakad kana huwa sirri fi qalbi wal ana afshihi lakum, hii ilikuwa siri yangu mabwana, nilikuwa nina siri yangu moyoni, sitaki kumwambia mtu, lakini madhali mmeniuliza leo nitawaambia. Innali jaran yahudiyan daran bidarihi, mabwana, mimi huko nyumbani nina jirani yangu Yahudi, mimi nakaa jirani na Yahudi. Huyo Yahudi nyumba yangu ikitoka inafata nyumba yake, ndiyo jirani yangu mimi. Na kama nyote mnavyojua, katika mambo huwezi kuchagua ni jirani, ni yule utakayemkuta au atakayekukuta tu, lakini jirani huyo kafiri ni Yahudi, hilo sio tatizo. Walakin fi sahati baiti lyahudi nahla, mule kwenye ukumbi, kwenye fence ya nyumba ya Yahudi kuna mtende, tuthmiru jiddan, ule mtende unazaa sana.
Mule ndani kwa Yahudi kuna mtende wa aghsanu nakhla mutadalliyatun fi dari, yale matawi ya mtende wa Yahudi yamening'inia humo kwenye nyumba yangu mimi. Mtende huko nyumba ya pili, lakini matawi yake yananing'inia nyumbani mwangu. Unazaa ajabu mtende huo. Sasa na tende zile nyingi zinaanguka wakati wa asubuhi baada alfajiri. Baadama alimamu afiru ila baiti himayatan liauladi an la yaakulu min tamri lharami, kinachonitoa msikitini na wahi nikakusanye zile tende asubuhi nimpelekee mwenyewe Yahudi ili watoto wangu wasije kuingiza chakula cha haramu kwenye matumbo yao. Naogopa wanangu wasile tende za haramu, na wahi nimkusanyie Yahudi. Ndugu Muislamu, hapa ungekuwa mtende una ndani mwako, yaani matawi ya mtende wa jirani yako sio Yahudi, Muislamu mwenzio hasa, lakini matawi yameangukia mwako na tende zimening'inia, ungefanyaje? Kila ukiamka asubuhi ungesema naam, alhamdulillahi alladhi yarzuku man yashau bighairi hisabi, namshukuru Mungu anatoa riziki bila ya kutuhisabu. Yani zile tende zingekuwa zako. Kullu lahmin nabata min suhti fannaru aula bihi. Maswahaba waliposikia hayo, Saidina Abubakar akamwambia twende tukaone mambo haya, haya mbina ila manzilika, twende zako nyumbani. Walipofika fawajadu lmasalata hakadha, wakakuta ni kweli. Abubakari akamwambia Yahudi, ya Yahudi yubini hadhihi nakhla, we Yahudi nakuomba niuzie mimi huu mtende, niuzie biayi qima, gharama yoyote nambie nitalipa, lakini sio hivyo tu, na ukishaniuzia huu mtende si ukati, ubaki humo humo ndani mwako, alafu na wewe unaruhusiwa kula na mimi nitakula, lakini mtende ubaki mwako na nimeununua. Yahudi akasema biashara hii sijawahi kuona mimi, yaani wananunua alafu mtende wenyewe unabaki mwangu na mimi naruhusiwa kula. Hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Na nimeambiwa niuze kwa gharama yoyote. Fashtara Siddiq radhiyallahu anhu nakhla bi 500 darahim, mtende umenunuliwa kwa dirham 500, ni pesa nyingi kwa sasa. Baada ya kununua mtende, Abubakari akamwambia Abu Dujana, kuanzia leo Abu Dujana, mtende wako huu nimekupa wewe, usiondoke msikitini, huu ni mali yako. Kwa hiyo baada ya salamu usikimbie msikitini. Watoto wakiamka, watoto wako wache wale tende ni zao sasa, hakuna haja ya kukimbilia huko. Mkishuka kwenye Ramadhani msile haramu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafai rashidina hummati lislam alkhalifati alawwal Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wal khalifati athani Umar al-Faruq, wal khalifati thalith Sayyidina Uthman bin Affan, wal khalifatu rabi Sayyidina Ali bin Abi Talib, وستة الباقين المبشرين لهم بالجنة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا فقنا شر النفاق والمنافقين وشر الظلم والظالمين وشر الضلال والضالين وشر الحسد والحاسدين وشر الفتنة والفتانين. وأخرجنا ربنا من بينهم سالمين غير ضالين ولا مضلين غير الظالمين ولا مظلومين يا أرحم الراحمين. فرجنا وفرج المسلمين في كل زمان ومكان يا رب العالمين. اللهم ارزقنا جميعا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما. عباد الله.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.